Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz, Mama Simba akiwa ndani ya Escalade ya kwake Diamond Platnumz. Ndinga moja safi, ndinga moja makini sana. Mama anaenjoy maisha. Unajua ni raha sana, yani mwanao akifanikiwa akapata maisha ambayo ni bora, akapata maisha mazuri, yani unakuwa unapata faraja. Na siku zote mzazi huwa anamwombea mwanae afanikiwe. Mzazi anakuwa anaombea hata kama mimi nikitoka nataka niwache watoto wangu wameshafanikiwa. Ndio kitu pekee ambacho mzazi huwa anaombea. Kwa Mama Dangote anafurahi sana, alipata mtoto wa kiume ambaye ni mpambanaji, anajituma, akafanikisha kupata kila kitu, kapata kila kitu. Mpaka mama sivi, Mama Dangote kwenye akaunti yake haikosekani bilioni 2, bilioni 3, kwa sababu kama alikuwa anaweza kutaka kununua nyumba aliyokuwa anaishi Esma kwa milioni 350, si milioni 300, lakini mwenye nyumba akasema kwamba naomba milioni 400. Mama Dangote akasema kwamba hapana, kwa sababu nyumba anazo nyingi, alikuwa anataka tu kuinunua. Kwa mtu anaweza kununua nyumba ya milioni 300, basi kwenye akaunti yake kuna milioni 800 kuendelea mpaka B1. Kwa mpaka sasa hivi, na hapo ilikuwa ni zamani. Je, sasa hivi kwa unaona kabisa mama huyu ana pesa nyingi sasa hivi, ana pesa ya kutosha. Yote hii ni kwa sababu ya mtoto wake. Yote hii ni kwa sababu ya kijana wake, kapambana, ka struggle mpaka akaweza kufanikisha kupata kile ambacho wanakihitaji, mpaka sasa wanaendelea kuenjoy maisha sana. Yupo ndani ya ndinga kali. Hem, tuangalie video kwanza hapo, afu tuone Mama Dangote alisema nini, na ona na burudani tu anacheka. Kama tuangalia video, unaona Mama Dangote yuko happy, anaenjoy maisha kabisa, anafurahia. Umeona sio kwamba Wasafi Bet official jamani, nendeni kule mkabeti, nendeni kule mkabeti. Mama anasupport biashara ya kijana wake. Mama anasupport na biashara za mtoto wake, kwa sababu anajua akipata Diamond nimepata mimi pia, akikosa mwanangu mimi pia nimekosa. Mwanangu anapofanikiwa, anapozidi kupata kila kitu, mambo yanakuwa mazuri kwangu pia atakuwa ni mazuri. Ndio maana hata pia tumeweza kuona ameposti, anawashukuru mashabiki kuweza kumpigia kura mtoto wake kushinda tuzo za Afrima siku ya jana usiku, Diamond kushinda tuzo hiyo. Kwa hiyo unaona ana furaha mafanikio ya mtoto wake, anafurahia. Na kunaga labda mzazi akitokea anakuwa anachukia mafanikio ya mtoto, basi yule mama anakuwa na tabia ya ajabu. Aidha ni wale wazazi nakuta labda amemzuia kitu fulani, muziki sitaki uimbe, si nini, muziki ni haramu. Halafu mwisho wa siku anakuja kutoboa, anasema kama mimi hata hizo mali zako sizitaki kwa sababu unachokifanya. Wapo wazazi wa hivyo wana msimamo. Kwa hiyo hiyo pesa yako imetoka kwenye kitu ambacho ni haramu, siwezi kupokea hela yako. Wapo wa hivyo, lakini walio wengi wazazi wanakuwa proud na mafanikio ya watoto wao, anakuwa anajivunia kwamba mwanangu kapata hiki, anafurahi kabisa yeye mwenyewe. Maisha ndivyo yalivyo. Wanasema kwamba bibi lisilokuwa na aibu kwa jamii. Jamani. Jamani, sasa kukosea nini? Bibi asiyekuwa na aibu katika jamii kakosea nini? Mama Dangote hana makuu, mama watu yupo. Unajua hawa nakuwa ndo wale timu Hamisa wanakuwa na laumu kwa sababu inaonekana anamtenga Dylan. Lakini huwezi jua sababu ni nini. Huyu ni mtu mzima. Diamond mwenyewe alishasema kwamba Mama Dangote ni mtu mzima. Hamisa labda kama alikosea au unaona kama anajiona yeye mwenyewe kuna sehemu nilizingua, anaenda anakuja kwa Mama Dangote anamwambia mama, ise mimi nilikosea, naomba nisamee, naomba nisamee, yapite hivi na hivi na hivi. Mama atamsamee. Lakini mkitaka kuonyesha kukaza kila kitu, unataka kuonyesha wewe ni mwamba, alafu wewe bado ni mdogo, inakuwa sio shikaji. Naye pia atakukunjia. Lakini Mama Dangote ni mtu fulani ambaye hanaga makuu, ni mpole, mstaarabu. Hata watu wanasema kwamba anajidai, anajikuta. Sio nagizo hata mambo Mama Dangote. Kwa sababu tunajua tunaishi mara moja. Haya mambo tunaweza kalingia mpaka lini? Unalinga afu kesho haupo. Ulikuwa unalinga nini? Na ukishaenda kule mote kukuta, hutaenda na mali zako, hutaenda na marafiki zako, hutaenda na yaani utabaki ni wewe kama wewe. Kwa hiyo unapolinga mimi sina kitu fulani na kitu fulani, kesho haupo, unaviacha vyote. Mimi na simu kali, mimi na nini, nimeinvest, nimefanya nini, mote kukuta, unaviacha kila kitu. Umeona? Kwa hiyo sometimes Huwezi kuishi kwa kujidai, kwa kujiona ni bora kuliko mwenzako wakati kesho haupo milele kabisa. Wanasema kwamba sasa hapo amekosea nini? Kama sio wivu ni unakusumbua, tafuta pesa, acha wivu kaka. Acha wivu kaka, tafuta pesa. Wanasema kwamba boss kama bosi, wanasema kwamba du jamani, de mama tunakupenda sana. Mama ni moto, mama Mungu akubariki na kuweke zaidi kwa ajili yetu sisi. Wanasema karibuni, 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 ongeza shape kwa size uipendayo, ongeza shape kwa size unayotaka, ongeza titi na usimamishe liwe wima, sio kama marapa baada ya kunyonywa sana. Rudisha maumbile yako ya uke kuwa madogo. Jamani, hapa nasomea tangazo, mje muende kule. Nasema kwa wanaume ongezeni size ya na kuwa ongeza uwezo wa kwenda muda mrefu kwenye tendo la ndoa. Ongeza, ongeza, ongezeni, ongezeni jamani. Wanasema wanataka kuchukua eka, wanasema kwamba bosi, unabuku hapo jamani, unisaidie. Wanasema kwamba ushauri kuhusu biashara, jinsi ya kufanya biashara mtandaoni. Tunakuunganisha muuzaji na mnunuaji pia. Tunatoa ushauri pia pa kupata bidhaa kwa bei nafuu. Wanasema limama lijinga hili jamani. Wanasema kwamba mnunulie mdogo wako hata vitsi, sio anaomba omba lift jamani. Ro, mdogo wake ndo nani tena? Mdogo wake nani? Mama Dangote au? Mama Dangote ana mdogo wake. Wanasema kwamba I say mimi nadhani nilikuwa na raumu tajiri asiposaidia wengine. Nilipokuja kujua I say nikacheka. Niko mwenyewe mwenye shetani mkorofi I say, hata wao wanapitia mengi, nyie acheni tu. Sijajua na maana gani. Unasikia mamake kama mama, mamake na mama. Wanasema kwamba habari zenu jamani wapendwa, tumeshusha mizigo, matangazo ya biashara. Msimu wa Krismasi, msimu wa sikukuu, watu wengi wana matangazo, matangazo ya biashara kama yote. Watu wanaenjoy, watu wanatangaza biashara, watu wakanunue kwa ajili ya maandalizi ya Krismasi. Wanasema Simba siku zote ni mshindi. Wanasema Mama Dangote, mwanao ni kiboko sana. Sisi tunajivunia sana kuwa na Simba nchini kwetu. Wanasema kwamba Mama Dangote akifurahia ndani ya gari la mtoto wake Escalade, Cadillac Escalade, dinge moja makini sana. Mama Dangote anaenjoy kabisa magari ya kifahari yapo kwa mtoto wake. Watu waliona hii gari wakaanza kucheka, Diamond amenunua fake, lakini sasa ishagaisha. Sema hongera sana mama Simba, Kongole Chibu. Wanasema kwamba mama umekuwa CEO, mama umekuwa boss, mama umekuwa CEO Simba, so happy. Wanasema hedi nyinyi huku Kenya tuko na stress, wamedanganya Wakenya kisha wakatorokea Tanzania. Wanasema kwamba congratulations to you, anastahili tena ana zaidi na zaidi. Wanasema kwamba mama yetu kipenzi, Mungu akuweke sana kwa maisha ya haya, ukaishi maisha mazuri yenye raha na baraka, kwa sababu mwanao kaweza, kawekeza na kaweza, ana pesa za kutosha. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako tunaona. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapata nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijali, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.